Kumpa chakula.
Hivi chakula ni nini hasa? Yaani toka amefika Kinyambe sisi tunalumbana kama watoto ndani ya nyumba, kelele kelele kila siku.
Chakula ni nini?
Maamuzi mengine nayafanya kama mwanaume.
Unajua tuliko muogota huyu, tuliko muogota huyu.
Heshimu, jeshi.
Au ni binue kichwa chini miguu juu ndo mtanielewa ninachokizungumza ni nini.
Anti Kinyambe ametoka anifukuza na paka.
Mwambie Sandra kupa nguo zangu kitandani. Mimi ananijua vizuri mimi.
Wewe shemeji yako kwa nini umetaka kumkata na panga?
Hata mimi sielewi pia.
Mbona mimi sijafanya masuala hayo?
Nilikuwa nacheza na nani tena?
WhatsApp yo, WhatsApp yo.
Mbona unagubu? Eh?
We umeniwekea maji ya kuoga.
Hivi unafikiri Susan hawezi kufanya maisha yake?
Ha?
Unavaa nguo yangu mimi?
Mara nyingi nikitoka nikienda kwenye mizunguko yangu nikirudi nakuta amevaa nguo zangu.
Balozi!
Niacha mambo yangu.
Wewe mwenyekiti.
Wewe habari ya kuoga ni jambo la kawaida kwa mwanadamu.
Kuna siku ya kuoga duniani, kuna siku ya kuoga duniani.
Sasa kiporo kijijini. Sasa kiporo kijijini.
Changanya miguu kabla hujanichefua na wewe kurudisha sasa hivi. Nipigie simu bibi yako hapa aje kuchukua.
Kurudi itakuwa ngumu. Niondoke mimi kwenye kajumba kenye marumaru kama haka wewe.
Nimekosea sehemu gani mimi tena na yeye huyu?
Nakwambia kwenda kaoge.
Anataka kuniua.
Utamuonesha sehemu ya kulala. Mimi nataka aoge. Aoge hapo.
Anko. Anko. Kuna nini?